الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع العجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله آلاما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برا بشارا يراك محمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، أذلة على المؤمنين، أعزة على الكافرين، يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله واسع عليم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.
Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kimya cha wiki moja mpaka mbili, tuliona tahaddathna fima madha, tulizungumzia katika kipindi kilichopita mume mbaya asopendeza, asofaa katika ndoa kwa sharia ya Kiislamu. Waraaina wa kulla sharai lislamu fiha khairun wasalahu lilinsan wa yaamuru lislamu an yakuna sababan lilmahabbati walialifi. Yanbaghi likulli muslimin an yastash'ir riqabatihi ila Allah jalla jalaluhu liannahu huwa raqibun ala ibadihi yasma' aswatahum wa yabsir biahwalihim fala yaqa fi ma'siyati subhanahu. Sheria ya Kiislamu inapohukumia jambo hutizama maslaha na mafsada, matengenezeko ya lile jambo, faida zake kidunia na akhera, na maharibiko ya lile jambo kiafya, kidunia na kiakhera. Kwa hiyo kila mmoja wetu ni haki yake kuziandama na kuzikamata sheria zinapoagiza jambo. Na leo miongoni mwa sura za Qur'an kuna aya imeanzia mbali, lakini ikafikia pahala ikisema, endapo watu wataiacha hii dini ya Kiislamu wakatoka katika dini, basi Mwenyezi Mungu anasema ataleta watu wengine, na atakapowaleta hawa watu kazi yao sio kwenda Maka sana, kuswali sana, kufunga sana, lakini atawaleta watu wapya. Kazi yao ni nini? Yuhibbunahu yuhibbunahu wa yuhibbunahu. Hiyo ndio kazi yao, waje kumpenda Allah na Allah naye awapende. Atawaleta kwa jambo moja tu, mapenzi. Na leo naomba twende kidogo kidogo tuzungumzie mapenzi. Mapenzi ni alama ya kuwepo Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Yeye ndio anaalaf nyoyo hizi baina naqati wa ibniha, kati ya ngamia na mtoto wake. Mapenzi yanamilikia Allah Waislamu, mapenzi. Na yeye ndo anayeunganisha mapenzi kati ya mtu na mke wake. Na ukienda kinyume na yeye Allah hana haja ya kukunyang'anya yule mke wako, bali yusallituka alkauni. Baada ya mapenzi anabadilisha, inakuwa bughdha, bilaks, inakuwa kinyume chake. Haachiki, unalala naye, lakini cha moto utakipata, kwa sababu yule ambaye anasarifu hizi nyoyo hukuzungumza naye vizuri. Mapenzi. Kuna ghazwati Muraisi, sahaba walipigana ndani yake wakiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika vita vile yupo bwana mmoja kati ya sahaba ridwan alayhim ajma'in, akapigana, ikawa sababu ya ushindi ni yeye. Fathu ikapatikana kwa sababu yake, na Mtume anaona anavyotupa panga huku akitupa panga kule, akasema bila shaka leo Mtume atakuwa ananipenda sana. Kazi yote hii mpaka tumepata ushindi, bila shaka hata bishara atanipa.
Na watu shida yao wapendwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanataka mapenzi. Rabbi anni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in indaka baitika almuharram rabbana liyuqimu salah faj'al af'idatan minan nasi ta'wi ilayhim warzuqhum minat thamarati la'allahum yashkurun. Nabii Allah Ibrahim kamwacha mkewe Hajira katika nchi ambayo la jalisa wala sharika wala anisa, hakuna mwangalizi, hakuna jirani, kuna manyoka na nge na simba na hatari. Rabbi anni askantu min dhurriyati biwadin, nimeiacha familia yangu jangwani, sehemu ambayo ghairi dhi zar'in, ghaira dhi zar'in, haina hata mche wa matunda ili wale, lakini inda baitika almuharram, ndo Maka kwenyewe hapa. Lengo langu wasimamishe sala. Sasa ninachokuomba, kwa sababu mimi nawaacha, no way out, tamwachia nani? Faj'al afidatan minan nasi ta'awi ilaihim, na kuomba tu watu wote wanaopita, wawe wanyama wawe wadudu, ta'awi ilaihim, wawapende ya Rabbi. So kupendwa ni neema. Watu hawajawatafuta watu wa kuomba dua, mashekhe mbalimbali, isipokuwa shekhe niombee dua kwa sababu sipendwi. Nikifanya wema dakika moja washasahau, wananichukia bila sababu. Ibrahimu akaona aombe hub, mapenzi, na Mungu analaumu wanaopenda asokuwa yeye. Wa minan nasi man yattakhidha min duni llahi andada yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Wapo watu kuna vitu wanavipenda visivyokuwa yeye Allah, lakini waumini mapenzi yao yana tarkib, ni makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanachuma moyo wa Mtume, wanajipendekeza kwa Mtume ili Mtume sallallahu alaihi wasallam awapende. Kuna kheri ndani yake mapenzi. Yuko bwana mmoja anaitwa Thauban radhiyallahu ta'ala anhu, alikaa pahala peke yake, akawa hana anayemuona isipokuwa nafsi yake. Akafikiria mambo makubwa sana mpaka yakamtoa machozi. Na hii ni fikra. Mwenye hekima anasema, idha almar'u kana lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra. Mwenye fikra ana ibra. Lazima uwe tawila alfikra, ufikirie, usiendeende. Kama hufikirii utaona hii ardhi ndo imewekwa kiwalani, lakini ukiwa na fikra unafikiria milima, wewe unaitwa mwenye akili, uli nuha, yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh. Sasa zile fikra zikampeleka mbali mpaka akaanza kutoa machozi Sayyidina Thauban. Bahati njema akapita Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ma yubikika ya fata. Introduction ya muhadhara wetu wa leo, unwani yake inasema mwanamke ana njaa tatu na mtu wa kumlisha njaa hizo tatu muhimu sana ni mwanaume. Mwanamke ana njaa tatu Na ukiweza kumlisha njaa hizo mwanamke, ama wewe katika dunia utakuwa umemweka sehemu ya malkia, na daiman wa abadan atakuona wewe ni mfalme. Ni mambo sahali mno, lakini wallahi ni mambo ghali. Na dunia ina keep busy, inakwenda mbio kulia na kushoto, imekosa kujua vitu hivi ambavyo leo wanawazuoni wametuwekea wazi. Insha Allah muda mchache tutasimuliana kuhusiana na simulizi hii. Marra nabii, Mtume akapita, aweza unalia peke yako, unalia nini? Ambia kinachoniliza ni mapenzi ya Rasulullah. Anta ahabbu ilayya min nafsi ya Rasulullah, ama wewe nakupenda sana tena kuliko hata ninavyojipenda. Mapenzi. Wa minan nas man yattakhidhu min duni llahi andadan, kuna wengine wanapenda pasipopendeka. Msanii fulani kafa naye anazimia, nini faida yake? Mapenzi haya lazima yachungwe na yasukumiziwe katika Uislamu, fi islamina alazima. So mapenzi hayana kafiri wala Muislamu, hayana mstaarabu wala asokuwa muungwana. Mapenzi. Kwa hiyo mapenzi yako ni sahihi. Ndio maana iko hadithi ya Bwana Mtume, ukipenda penda kwa ajili ya Allah, ukichukia chukia kwa ajili yake. Kuna watu tahabani fillah, walipendana mapenzi kwa ajili ya Allah. Unajua zawadi yao nini? Watapata kivuli siku ambayo yauma la dhilla illa dhill, siku hakuna kivuli ila kivuli cha Mungu cha watu saba, sabaatun yudhilluhumullah, watu saba Mungu atawapa zawadi na ofa ya kivuli siku ambayo hakuna zaidi ya kivuli hicho. Na Mtume akawataja mmoja baada ya mwingine, miongoni mwao rajulan tahabani fillah, watu yale mapenzi yao hawakuyapeleka katika mipira, hawakuyapeleka katika vitu ambavyo sivyo, wakayapeleka katika sheria na maisha ya Kiislamu anayoyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni ibada. Anta ahabbu ilayya min nafsi ya Rasulullah, kwako nimekufa nimeoza, shakhsia nikikutizama ya Rasulullah unanimaliza akili zangu, unanitoa kabisa katika control ya Rasulullah, unanichanganya ya Rasulullah. Mapenzi ya hali ya juu, sijiwezi. Sasa kila nikipita huoni tu moyo wangu unavyoungua. Basi ndio maana nikaona nimekaa nalia nalia, hamu na shauku, jinsi gani Muhammad Abdullah atajua mimi ninampenda. Ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min mali, nakupenda kuliko mshahara wangu, kuliko ninavyomiliki vyote. Haya ni mapenzi mengine ya ajabu kabisa haya. Na Mtume katulia. Ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min ailati wa min kulli shay, ama nakupenda kuliko familia, hata kuliko mke. Jamani, kuna mapenzi zaidi ya haya? Na Mtume katulia kwa sababu Mtume anajua mapenzi ni kitu gani, anajua Mtume. Na hata mara nyingine akifanya da'wa zake kufikisha risala yake, hal tamnauni hatta uballighu risalata rabbi, tutasaidiana nifikishe ujumbe wa Mungu. Anaufikisha kwa kutanguliza mapenzi. Anambia Aba Dharr, ana uhibbuka fillah, na kupenda Aba Dharr kwa ajili ya Mungu. Alimtangulia mapenzi, ndo katanguliza mwanzo Mtume. Na huyu bwana ambia nakupenda kuliko familia. Mtume akamwambia nashukuru sana, ndo maana umekaa pembeni unalia. Akaongeza kilio, ambia sijamaliza ya Rasulullah, nipe fursa. Fa idha kuntu fi baiti dhakartuka, Kiwa nyumbani naanza dhikrayati, naanza kukumbukumbuka, naanza kukuvuta, silali. Wa idha dhakartu, na nikisha kukumbuka, la yatmainna qalbi hatta ati ilaika liandhura ilaika, hata moyo haupati utulivu mpaka nifunge safari nije mpaka nyumbani kwako angalau nkutizame ya Rasulullah. Mtume akaona ehe, aisee, unanipenda pia bado, nisikilize ya Rasulullah, wala taajal. Wa idha dhakartu mauti wa mautaka, nikifikiria sasa nitakufaje mimi, nafikiria na kifo chako. Bila shaka kuna malipo baada ya kifo. Kama nitabahatika kuingia peponi na wewe, anta satanala alaliyata fil janna a'la aljinan fil firdaus, wewe ni nabiyan Mustafa, una uteuzi maalum. Kwa hiyo nina imani utawekwa pepo ya juu, mimi pengine nitawekwa bondeni hapo. Ya Rasulullah, tukiingia huko takuwa hatuonani ya Rasulullah. Hapa ndo panaponiliza, hiyo pepo ina utamuaje? Nitafurahia kitu gani? Nataka nikuone ya Rasulullah. Mtume akaona la haula wala quwwata, hakujibu. Alijibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aliona mapenzi ya mja ya kweli yametaallaq katika nafsi, mapenzi. Na kwa sababu ya mapenzi nazala alwahy bibayani hukm bima wakaa fihi, ilishushwa Qur'an, waman yuti' llaha warrasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhi minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'a was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa man yuti' llaha war-rasula, haina haja ya kulia. Ukimtii Mungu na mtume hutokuwa na Muhammad peke yake, utakuwa na wengi Mungu aliowaneemesha. Minan nabiyyin, utakuwa na safu ya mitume mwanzo mpaka mwisho. Yeye utakuwa naye na ndugu zake Muhammad. So Muhammad ataingia na ndugu zake peponi kesho. Wote hawa utakuwa nao. Sahaba anasikiliza maneno haya. Tena si Muhammad tu, wasidiqin, wasema kweli wote utakuwa pamoja na wao. Lakini si hao, kuna shuhada, mashahidi watakuwa na jukwaa lao maalum katika majukwaa manne peponi, watakuwa ni VIP. Takun maahum la taqla, utakuwa pamoja nao. Mapenzi hapo. Waman yutii imeingia taa, kwa sababu maana ya taa ni mahabba na maana ya mahabba ni taa, kwa sababu innal muhibba liman yuhibbu muti'. Ndio maana imekuja bado ni nguzo zile zile, anayempenda kwa ampendaye, taa itakuwepo. Sasa ukiingiza taa, mapenzi yamethibitika, utakuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasalihina, na mawali wa kila aina. Na sifa ya watu wa peponi kama ilivyokuja Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema hawana ghil, hawana vifundo, wana mapenzi daiman wa abada. Ili uwe mtu wa peponi, ondosha ghil. Abdallah bin Mas'ud anasema kanna Allah aradha qulubi al-ibadi fakhtara qalbu ashabu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotizama roho safi akachambua roho za maswahaba wa Mtume 124,000, laki na 24,000. Sasa ili wawe watu safi, Walikuwa na vifundo vyao moyoni, Aus na Khazraj, alafa baina qulubihima. Mwenyezi Mungu akakata vifundo, akaweka mapenzi ya kweli, akatengeneza ukhuwa, akawasifia ni watu wa peponi, radhiyallahu ta'ala anhum wa radhu anhu. Mapenzi haya, mapenzi, mapenzi Waislamu, mapenzi. Sahaba katika vita vya Muraisi alivyoona kashinda vita, akaona hapa nionyeshe sehemu ya kupendwa na Mtume. Akamfuata Mtume, ambia ya Rasulullah, umeona kibarua cha kuua leo watu wapinga dini, umekiona? Ambia naam, nimeona. Akamwambia sana kuuliza swali ya Rasulullah, man ahabba nnas ilaika, niambie siku kama ya leo. So Mtume akiona mapenzi yamemea pahala, anakuwa mumbasitul wajhi wa mubtasimun, anakuwa mkunjufu wa uso, mwenye kutabasamu, na uso wake unakuwa kalqita alkamara. Ni tabia yake Bwana Mtume. Hapo ujue Mtume mapenzi yamemea. Sasa kibarua nilichokifanya leo, bila shaka Mtume ananipenda, wacha tu nithibitishe. Man ahabba nnasu, unampenda nani? Hebu sema ya Rasulullah. Mtu anauliza swali lakini jibu lake analo. Unampenda nani ya Rasulullah? Mtume akasema ana uhibbu Aisha binta Ababakar, ama ninayempenda bila kuongopa. I tell you the truth, I love, napenda ile kupenda kufa. Anasema ana amutu fik, unaniua unanimaliza. Nampenda Valentine wangu, nani mwandani wangu, mke wangu Aisha. Sikilizeni haya maneno, anajibiwa mtu alofanya kazi. Na hapa ndo kipengele naunganisha muhadhara wa leo. Unampenda nani? Akasema mimi nampenda mke wangu Aisha. Maneno meupe, walaqad sadaka Rasulullah, alisema ukweli Bwana Mtume Muhammad. Hata Mungu alisema. Kwa hiyo Mtume alirejelea, kwa sababu ndio mfasiri wa Qur'an. Wewe huwezi kusema jibu hili kirama, kwa sababu tunajua kati ya wake zetu hatupendani, tunaishi siku ziende, na huu ni ukweli usiopingika. Na dalili ya kutokupendana, talaka. Talaka yani nguzo ya mapenzi ikivunjika, hakuna ziada, hakuna suluhu, hakuna chochote. Mimi nampenda mke wangu. Sahaba akasema, ya Rasulullah, simaanishi hivyo, simaanishi hivyo, namaanisha katika sisi jamaa zako, sizungumzi mambo ya kimahusiano. Akasema basi ana uhibbu abuha, basi mi babake huyo mke wangu nampenda. Aya bwana, shukran. Simaanishi ninakuchukia, lakini naongea kweli kilichokuwa moyoni. Nisikilizeni Waislamu, Mwenyezi Mungu kaumba upendo na sisi tumeoana, na hakuna mtu ambaye ana target nioe mke mbaya tukagombane, tunyukuane, tutukanane. Bila shaka hakuna mtu huyo. Kila mmoja anatarajia matunda. Pate mke safi, tuelewane, tujenge nyumba, tukazaa watoto, tujiachie, ndo raha ya dunia. Ni kweli, ni kweli sahihi kabisa, kwa sababu pia Mtume alisema adunia mataun, ama dunia ni enjoy, ni starehe. Wa khairu mataiha au wa khairu matai dunia, na bora ya starehe ya dunia almar'atan saliha, ni mwanamke, wala sisemi mzuri, mwema, ulomchagua, ulompenda. Na mwanamke naye ageuze. Dunia ni sehemu ya kustareheka, lakini starehe yake umpate mwanaume ni saizi yako, Ndio maana Sayyidatuna Khadija binti Khuwailid lamma tuwufiyat, alivyoondoka ulimwenguni, Bwana Mtume aliona amepoteza nguzo moja muhimu katika maisha, na aliulizwa, ala tatazawaji ya Habiballah, indana banatul muluk, tukuozeshe nani kwa hadhi yako? Namtaka nani? Mabinti wa kifalme, mabinti wa Kifursi, taka Kuraishi wenzio, wesema tupachike tu. Alijibu swali moja Mtume akasema, naam, waman mithlu Khadijata kanat rabbat albait wa umma aliyal, nani atakayekuja kuvaa viatu vya Khadija vikamfiti ile size? Yuko wapi? Tapata wapi? Ndo maana Mtume, kwa sababu nguzo hii ya mapenzi ilisimama, amehalalishiwa peke yake kuwa na nyumba peponi na mkewe Khadija. Asema inna Khadijata fil jannati fi baitin la sakhaba fihi wala nasab, baitun min qasab. Allah, baitun min qasab. Khadija atakuwa katika jumba la lulu peponi, na hii nyumba amewekewa Khadijatul Kubra. Wakeze wengine Mtume Muhammad hawatakuwa na nyumba kama hiyo. Alienjoy Mtume, alifurahi Mtume sallallahu. Sasa nisikilizeni Waislamu, nitumie kauli ya ulamaa bulaghaa wa fusahaa, airuni adhanan saghiyan wa quluban khashia, niazimeni masikio ya nyoyo hata kabla ya masikio ya maumbile. Mwenyezi Mungu kaumba mapenzi kwa mwanaume na mwanamke, upendo. Lakini laqad iktashafna fil islamina alazima, tukagundua katika Uislamu wetu maumbile, na hii ni saikolojia. Mwanaume ni mtu dhaifu sana katika ulimwengu. Wewe unayenisikiliza, ama wewe ni dhaifu sana katika ulimwengu kuliko namlatun, mdudu chungu. Mwanaume ni dhaifu. Sisi mara nyingi tunasema wanawake ni madhaifu. Mmepata wapi pahala wanawake ni madhaifu? Ila wana nguvu nyingi sana wanawake, ndio maana wakitaka lao kwetu mara moja linakuwa. Udhaifu wa mwanaume wa mwanzo, anashindwa na mwanamke upendo. Mwanamke upendo wake ni sawa, upendo wake umeimarishwa na Allah. Mwanamke ana upendo hasa, na ana upendo kwa sababu maji yake ya uzazi ni ya njano na yapo hapa kifuani karibu na moyo wake. Akihifadhi jambo, akipenda jambo, halitoki maisha. Kwa hiyo upendo wa mwanamke kitaalamu umechomelewa kwa geti la drill, likajaziwa nondo, likaekewa na bolt, ikakaza sawa sawa. Ana upendo wa hali ya juu sana mwanamke. Ndio maana mwanamke akipenda akapenda, jitahidi sana usimjeruhi. Lakini mwanaume upendo wake wa solution tape, hauna bolt, ni tape tu ukiiweka ukutani. Au good example, arwatul amthila, mfano mzuri, upendo wa mwanamke ni kama zile simu za zamani zile, imamu, simu za zamani ukiweka laini moja kama ni Tigo haisomi Voda. Ni kweli si kweli? Akimwingiza Uthmani, akimwingiza Ali ni huyo huyo tu. Lakini mwanaume upendo wake ni kama simu za Mchina, laini yoyote wewe weka tu. La haula wala quwwata. Shahwaniyin, mwanaume anaweza kwa wakati mmoja akawa na laini nne. Mnanielewa sawa sawa? Fankihu ma taba lakum minan Nisai mathna wa thulatha wa ruba. Ndio maana Allah akasema unapenda penda ovyo, huna bolti katika mapenzi. Kwa hiyo wewe unaweza ukapenda wawili watatu mpaka wanne, lakini mwanamke hayo hawezi, hawezi. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo akaenda nchi za nje, akaenda kusoma na akajitunza asiguswe, promise. Kwa sababu kuna mtu anayempenda, hata uje na nini hakubali. Yuko mtu kashamweka moyoni, hasikii haoni, huyo huyo tu. Lakini wewe, tokea lini mwanaume aweke ahadi na mwanamke? Tamkuta kashaoa kashaacha, kaoa kashaacha, aliona bwana umekaa sana, nimefanya maamuzi, akienda pale kapata mwingine. Hiyo ndo hali halisi, na ndo maana kuna wasiyati lmar'ati libnatiha fi khisalin ashara. Mwanangu, nataka nikufundishe maisha. Unaolewa, unamjua huyu tabia yake, unamjua huyu maumbile yake, basi kutoka kwangu mimi nataka nikupe mambo 10 wasia. Miongoni mwa alomuhusia aliambia ishabihi, andamana naye huyu, awalan bisam'i wataa, andamana naye uwe msikivu sana kwake, uwe mtiifu sana. Fi husni sam'i wataa mardata rabbi. Na huko kumsikia na kumtii si kwamba kunamridhisha yeye tu, kwanza Mwenyezi Mungu unamridhisha. Kwa nini umtii? Kuna mtu anaitwa shaghala, kuna mtu anaitwa house girl. Mara nyingi hapa wanawake wanakosea sana hapa. Kila kitu li khidmati zawjia, cha kumtumikia mumewe, anamtuma house girl. Mke wangu, hati taam, mletee chakula. Dada, mletee baba chakula. Mke wangu, nahitaji viatu, mletee baba viatu. Mke wangu, nahitaji twende pale dukani nikakupe. Nenda na baba, we nenda naye tu. Inakwenda mwanaume, narudia tena, ni dhaifu, anaonesha udhaifu wake, pamoja ni mheshimiwa, anaanza kumtongoza house girl. Take 10,000 shillings, shika hii shilingi 10,000, usimwambie mama yako. Shukran, ambia afwan. Siku mbili tatu, shika na hii ya matumizi, usiseme. Shukran, afwan. Siku haina jina, hamila, kakamata ujauzito. Umekujaje ujauzito? Shukran, afwan, shukran, afwan, shukran, afwan. Amebeba ujauzito. Mama anashtuka, anaambia, ama kweli wewe, nakutuma dukani, nakutuma sokoni, kumbe una njia nyingi unapita. Sasa hapa inshallah kheri tunakutimua, unaondoka hapa. Hicho ndio ulichokituma, ndio ulichokichuma. Kumbe kwa bahati mbaya lile tumbo si la dukani, lizaujik, la umu ndani la mumeo. Na akija mume wangu nitamwambia, na mume atakuja. Angalia, moja mbili tatu, mfanya kazi anaonekana anasali, hana lolote, kashatubebea na mimba hapa. Amiru baiti anasemaje? Inabidi aondoke kwao. Ametuchafulia sisi kama Waislamu, watu wa imani. Hapa hakai, ataondoka. Wacha inshallah nitafute fea apate pesa kidogo, aondoke zake, tumpe na mshahara wake wa mwisho, basi aondoke. Na mwanamke anasema mume wangu hata hajalala, kamtia mawazo mume wangu. Lakini baadaye min waraiha, azunguka nyuma, ambia sogea, usijali, kuna dalali kijui samli pale.
Takallamtu maa, nimezungumza na dalali na mwingine, shapata chumba. Wewe ondoka tu hapa, nenda na mimi nitakuja. Wanaenda kuendelea. Huu ni udhaifu, na wanawake wengi hausigeli wamebeba mimba za bosi zao kwa sababu ya mwanamke ameshindwa kutambua udhaifu wa mumewe. Kila mwanamke apatizame vizuri hapo, asimwamini mumewe. Inshallah kheri awe shekhe awe nani, asimwamini sehemu hiyo abadan. Na ndio maana siku zote sehemu ya kazi, ndio maana siku zote sehemu ya shule, watu wakizungumza sehemu za kiroho hawaruhusiwi kuzungumza stori za kumaanisha maanisha. Ustadhi, mimi naona tumbo linaniuma kwa huku, sijui hivi wapi hapo huku linaniuma. Wasimaanishe haraka sana, watasahau na dini zao na watazimiana. Huo ni upendo ambao mwanaume kaumbiwa nayo. Njoo na mimi tena, nantakil min halatin ila halatin ukhra, tufungue ukurasa mwingine. Waislamu, izrail hub tahsudul hub. Na imani nyote leo mkinisikiliza mtakuwa mmewaroga wake zenu kwa kheri. Leo nimekuja na mbegu za mapenzi. Mapenzi yanapandwa, na leo kila mmoja anayesikia darasa hii aende akaifanyie kazi. Ndoa iliyotingishika itahuika, itahuika. Nimetoa darsa za nyuma, kabla ya kuingia ndani ya ndoa ufanyeje. Sasa wale waliokuwa ndani ya ndoa, nataka tufanye tajdid upya wa zile ndoa zetu, zipendeze, ziwe na furaha na amani. Sasa leo nataka ukauchume moyo wa mke wako kwa gharama yoyote. Haya mambo matatu. Mwanamke indaha jua, ana njaa, na njaa zake mwanamke ziko tatu. Ana njaa mwanamke za aina tatu, na chakula chake cha kushibisha njaa hizi kali ni mwandani wake, ni zaujun, sio rajulun. Wa min ayatihi an, piga mstari, khalaqa lakum, piga mstari, min, piga mstari, anfusikum azwaja, zawaji, zawaji. Na wewe ukiwa ni zauju, hizi mbegu utaondoka nazo. Ni mbegu gani? Njaa ya mwanzo ya mwanamke Waislamu, wanasema mwanamke ana njaa iliyoandamana na kiu. Njaa yake kubwa mwanamke anahitaji kupendwa. Mwanamke anahitaji kupendwa. Wa hubbu ala almar'a, na hii inayozungumza ni hubbu ala alkitabi wa sunna, ni kwa mujibu wa Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad, na ni kauli za wasomi na wanawazuoni. Wanasema mwanamke anahitaji kupendwa, na ili apendwe kuna malighafi za kuupanda huo upendo. Chukua madini hayo, malighafi za mwanzo kwa mke wako mpenzi ni kumpa muda, ni kumpa nafasi, utoe muda kwa ajili yake. Ama mwanamke anafurahi unapotoka kazini ukaachana na kuchezea simu. Kuna mtu akirudi yuko hapa tu FB wapi wapi, na ndoa nyingi zimeleta matatizo kwa sababu ya hizo simu hizo, na wengi wameomba talaka, mume akirudi yuko na simu. Mwanamke anapenda ukirudi zile simu zote zima, kwamba huu muda ni kwa ajili ya mke wangu. Ukirudi usiingie kwenye kompyuta wala laptop, hivi vyote weka pembeni, Mwanamke anataka umpe muda, kwamba huu muda ni kwa ajili yake, na ndani ya ule muda out, utoke naye hata kama uko bize kiasi gani. Ndoa nyingi zinavunjika kwa ubize, maisha usiyafukuze, huyamalizi. Kuna vitu vingine ukivifanya inasababisha Uislamu wako ukafana. Mtoe out, mhag, kubla, mbusu, mkumbatie, bashir, toka naye. Mwanamke huwa anapenda akitoka na yule mume wake akajiintroduce, akajitambulisha mbele ya wenzi wake. Nani huyo? Huyo ndio mume wangu. Shukrani, asante. Basi mwanamke anajisikia dunia nyingine kabisa. Umemtoa mke wako. Kwa nini umpe muda? Kwa nini umpe muda? Kwa sababu tushawahi kusema nyumani, kwa siku mwanaume anazungumza maneno mangapi? 6,000. Mwanamke maneno 20,000. Tunakuja katika saikolojia. Naam, katika hayo maneno 20,000 ni kweli hakuna pointi, kuna porojo, kuna umbea ndani yake, kuna mambo ya ajabu ajabu, na wanaume hawapendi kusikiliza porojo porojo, wanataka point. Sasa wanawazuoni wanasema jitahidi, kwa kizungu wanaitwa LCC. Kirefu chake inasema vipi? Love, care, consent. Consent, eh? Okay. Hayo ndio mapenzi hayo. Mwanamke ukimpa muda unamtibia, nisikilizeni, unamtibia kwa sababu mwanamke kisaikolojia, kisheria anatakiwa asikilizwe sana, halafu apate muda wa kuongea sana. Hana wa kuongea wenyewe. Kisaikolojia wanasema mwanamke anayezungumza fact, anayezungumza point, kila anachoongea ni point, huyu mwanamke mukhmafish, wanasema hana akili, akili zake haziko sawa. Mnanielewa maneno haya? Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie wake zetu wasiongee pointi sana, semeni amen. Wanasema mwanamke ambaye haongei sana, mwanamke ambaye kila saa anaongea pointi tu, maisha tu, wanasema akili zake haziko sawa. Bali mwanamke ambaye anaongea ongea sana mambo ya hovyo, huyu ndo akili zake ziko sawa, kwa sababu kisaikolojia mwanamke akiwa hapati mtu wa kuzungumza naye, wa kuongea naye, kama unavyoona mfano mzuri gari, sayara, gari fihi sananzir, ina injini, watakhus fihi zait, ndani yake utaweka petroli. Ile petroli ikichomwa katika silinda, kuna pigo la nne linaitwa exhaust stroke. Baada ya induction stroke, power stroke, compression stroke, kuna pigo jingine inaitwa exhaust stroke. Ile exhaust inapanda kwa kuondosha vumbi la moshi na oili iliyokuwa chafu sasa inakuwa nyeusi, imekuwa ni poison katika engine. Sasa usalama wake gari exhaust itoe ule moshi, ni sumu. Na mwanamke ana sumu kwa kula kwake. Sumu ya mwanaume inatoka katika mwili kwa kufanya tendo la ndoa. Mwanaume akiwa hafanyi tendo la ndoa anaugua kifafa maishani, asipofanya tendo la ndoa anachanganikiwa. Lakini sumu zake atakapomdukhuli mkewe anatoa sumu na anakuwa vizuri na anasalimika. Mwanamke akifanya jambo hilo hatoi kama mwanaume nje tabaa, yeye sumu zake zinatoka kwa kuongea. Na akiwa hazungumzi mwanamke, athari anazozipata kisaikolojia akiwa hazungumzi, athari anazozipata a, anaanza kuwa kisirani. Pili, anaweza akamchukia mtu bila sababu. Tatu, ule mvurugiko wa kalenda wake unaweza ukaanza kwenda hovyo.
Utamsingizia na majini mahaba. Kisirani, kiburi kweli. Hakupata mtu wa kuongea naye, hakupata mtu wa kumpa muda, hakupata mtu wa kumpenda. Sasa mwanamke kwake yeye upendo una thamani zaidi kuliko kumpa nyumba ya dhahabu. Maneno mazuri, wanasema mke wako ili umpende madini mengine, ukirudi mbio kazini, jambo la mwanzo mshike shavu lake. Mbona wa moto mama, my dear habibti, mbona joto limepanda? Homa homa, kunywa dawa. Nakwambia utakunywa dawa na atafili kweli, atajisikia raha. Ukiwa kazini unampigia simu, umekunywa hizo dawa? Naomba unywe hizo dawa. Atapiga simu mpaka kwao, baba fulani kanipigia simu, kaniuliza hali yangu, akanikumbusha ninywe dawa. Jamani, kweli si kweli? Adekezwe kama Mtume alivyokuwa akiwadekeza wake zake. Wanasema kudeka sio kazi, kazi kumpata huyo akumdekeza. Hapo kuna kibarua kikubwa hapo. Jamani, mwanamke anahitaji upendo, na miongoni mwa upendo wanasema hapo kuna vitu tunachanganya, afwan, responsibility, amalia. Hapa wanaume wana vitu wanavichanganya, viwekeni sawa. Kuna kuhudumia na kupenda, mnanielewa vizuri? Kuhudumia ni jukumu lako. Mwanamke analalamika, mume wangu hanipendi. Asema mwanamke upendweje? Nimekununulia gari ya kutembelea, nimekujengea nyumba nzuri na shule nimekupeleka, nikupendeje? Nikupe roho sasa utaona nakupenda. Wewe hujaelewa. Majukumu na hela havijanunua bado upendo. Mwanamke ukimpa ujauzito, serikali inakuwajibisha, unahudumia mimba, unahudumia mtoto, unapenda sasa eh? Si unatoa, unapenda. Hata watoto, baba hatupendi. Sasa nikupende ni vipi nyie watoto? We upo form 6, we nimekupeleka chuo, nimekununulia juzi viatu, nimekununulia ni gari ya shule. We huwapendi, unawahudumikia watoto, wataka apate muda na wewe. Zamani ilitokea jambo katika simulizi, lakini ya kweli, pata kuisikia. Nairobi, Kenya, yuko mama mmoja Kristiani, Mkristo, ana umri wa miaka 60 na tukio la kweli, miaka hiyo anayo. Huyu mama ni mjane, ana watoto, huyu mwingine rubani. Kila sababu za raha mama zote zimemzunguka. Yeye mwenyewe ana hela tayari, kaachiwa na mumewe. Mama umri wa miaka 66, akatokea kijana wa umri miaka 20 akamuoa yule mama. Watoto walikuja juu sana. Mama, una matatizo gani mama? Umekanyaga mdudu gani mama wewe? Unakosa kitu gani mpaka unaolewa na kijana mdogo kuliko sisi watoto wako? Ama ulichokitenda umetukosea? Hasa mama, shida yako ni kipi? Mnanielewa haya maneno? Umekosa nini? Mama akasema, nimekosa upendo. Sijapata mtu wa kunipenda, nataka kupendwa, nataka nikirudi kazini nimpate mtu wa kuniuliza umechelewa wapi, ulikuwa wapi? Hiyo tabia siitaki. Mimi napenda, napenda, napenda. Nilikuwa nimekosa upendo. Lakini kuna watu wanakasumba, mama kuolewa basi mimi nitakupa kila kitu. Bado hujampa kila kitu, upendo. Na hii ni sunna ya mitume na ndio sunna ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Hakuna maisha ya pekee, hakuna maisha ya pekee. Kwa hiyo jambo la mwanzo, mwanamke anahitaji upendo, na miongoni mwa upendo pia ni kukaramika kwa ajili yake. Mwanamke ukimnunulia wallahi nguo ya ndani ya 1000, Kiswahili chetu cha leo yasema ya buku hiyo, Nguo ya ndani, Allah, imewasha moto katika moyo wake. Ukifika wife wao, funga macho, 1 2 3, fungua macho, iftahi naike, yallah, woo! Hiyo wow, atakukumbatia, atalia, na si jambo dogo. Ataipiga picha, atatuma mpaka kwao kwa dada yake, angalia baba fulani kanunulia nguo ya ndani. Allah, wewe ushawahi fanya hivyo? Tena aibu mbaya tulokuwa nayo, mwanamke mpaka nguo ya ndani hana, anaishona inakuwa ina viraka. Afu wewe ni mtu wa harakati ya dini, huna muda naye. Mpaka akitaka kwenda darsa mchana anashinda bila kuvaa nguo ya ndani, asema nsifuje fuje, baadaye nitaendea mhadhara inshallah. Ndio hiyo hiyo, tuna dhulma sie. Na ukiwauliza wanawake wengi wamependeza, ana jilbab, ana nikab, ana sketi, ana nini, ukiuliza hajapendezeshwa, bali mwanamke amejipendezesha. Waislamu, wanawake leo ukiwatizama wamependeza, lakini ukiuliza ukweli wa mambo wamejipendezesha, hawajapendezeshwa. Ni kweli si kweli? Ukimuuliza mwanamke, dira umetoa wapi? Ni zile nyanya zangu zilizoenda kuuza pale, nimenunua dira. Kwa mume hakuna service. Lakini mwanamke hasa akitoka akaonekana amevaa baibui yake nyeusi nzuri, mpaka akaulizwa au ana viatu ghali, anaulizwa hey, baibui umepata wapi? Asema mme wangu kanunulia. Mpaka yule mwanamke mwenzie anaona wivu, ambia da, mashallah, huyu naye na mume wake, mashallah kheri. Anaona wivu, anaona wivu. Kwa hiyo wanawake, kama tulivyosema, love, care, console, umpende, umpe muda wa kuzungumza naye. Anaongea sana mwanamke sana, tena kule kuongea kwake inawezekana umetoka safari, kichwa kinakuuma na njaa, akaanzisha stori haina kichwa wala miguu. Mme wangu pale bombom kijiwe samli, kuna nini? Nimemwona mkaka limekaa fuko la lambo, acha aanze kulitia mashuti, akalipiga mashuti yule kaka, atakwambia akalishita. Ehe, itakiwa ombewe dua, angejikwaa sasa. Sasa hiyo ndio ya kunieleza sasa hizi story hiyo. Mara nyingine unampa simulizi qasas al-anbiya. Mara nyingine unakaa na mkeo unamwambia, bwana, Nabii Allah Harun alikuwa A B C D. Mara nyingine kasahau kama ulimhadithia wewe, naye anaanza kukuhadithia story ile ile, na wewe usimkatize. Ah, hiyo si nilikuambia. Shangaa, hey, ehe, alikuwaje Nabii Haruna? Basi Nabii Allah Haruna unaambiwa mashehe wanaeleza, unajua mimi nilimwambia mimi huyu atakaa seme seme tu, ehe, wakasemaje? Ah, sasa wakati mwingine akili inashtuka, kwani hichi nilikijulia, lakini si uliniambia wewe hiki? Kumbe unakumbuka, lakini endelea tu. Kwa hiyo mwanamke anachokihitaji kitu cha mwanzo, upendo wa dhati. Umpe muda, umdekeze, utoke naye, watu wote wajue hili ni kubwa. Mpe upendo, huyu mwanamke hatokuacha milele. Jambo la pili, mwanamke anataka security, harasa. Mwanamke anahitaji ulinzi wako.
Kiasi gani unamgadi mwanamke wako, kiasi gani wewe ni shupavu, unamtetea hasa mpaka unakuja juu, kama ni dada yako, kama ni shangazi yako, unakuwa mkali. Hili kabati la mke wangu unafungua vipi bila ruhusa yake? Hili ni kabati la mke wangu, mwacheni kama alivyo mke wangu. Ananitetea, ananipenda, sizomewi, anasimama hasa. Umuoneshe kidogo mkeo, jamani, atakupenda hatokupenda. Wewe unayefanya hayo, anakuambia tu jirani kaja kunitukana, kwani mimi sikujue mwenyewe una mdomo, kausha, yashapita hayo. Ilishawahi kunitokea mimi, sikusema kausha. Ilishawahi kunitokea mimi, nilitoka safari na mke wangu mdogo, wallahi nilikuwa na pikipiki kubwa natoka nayo, safari yenyewe ilikuwa fupi, nikawacha helmet kwa sababu niliona distance ndogo tu, na kwenda nikakuta operesheni ya askari wamejaa sehemu zote zile, wote wamejaa, wanakamata mapikipiki. Na nikasema hawataonea aibu hata hizi kanzu, nikasonga nayo. Sasa nilipopita wakajua ni dharau, sababu na pikipiki kubwa wao na boxer, mimi niko na baja lile. Ustadhi vipi bwana huyu? Wakaja wakabroki mbele, niko na mtoto wa kike, vua kuja mbio, ustadhi stop. Akamwambia shukrani. Dharau kabisa ya akhi, umetuona sisi tuna vipikipiki, unapita kabisa huna helmet. Ngambia wala si dharau, kwa sababu hatujaagana kwamba nitakukuteni hapa. Shida yenu taka twende kituoni wapi? Twendeni. Haya, ustadhi wewe njoo panda kwenye pikipiki ya askari, alafu askari mwingine ataendesha pikipiki. Nikamwambia nionesheni kwanza vitambulisho vyenu, jambo la mwanzo. Tumevaa magwanda. Nionesheni, na mimi nina matata pia, nionesheni. Sasa ustazi wewe mjanja, kwa nini huchukuliwi kilofalofa? Nikamwambia Waislamu wote wajanja kweli, mpo kazini, lakini jambo la pili, iko sheria ya kuendesha chombo changu. Sasa tukuachie uendeshe wewe ukikimbia, sawa, endesha, lakini mke wako aje akae huku, halafu askari atakaa na wewe nyuma. Kama hutaki hilo tukutuku lako liendeshwe, endesha mwenyewe. Nikaambia mimi umwendeshe wewe mke wangu, hilo haliwezekani. Sasa unatakaje ustazi? Nikaambia sababu pikipiki yangu ina mbio na ina hela kuliko hii yenu, ili fupa ili bwana afande. Sasa mimi nitakuachia pikipiki yangu, njoo uendeshe, pandishana na mwenzio, mimi niachie hilo fupa, nitaendesha nimbebe mwenyewe mke wangu. Una ruhusa ya kumbeba malkia huyo, mwanamke wa Kiislamu umbebe wewe, alafu mke wa shehe tena. Tukaenda kwa amani, lakini nilipofika kituoni pale, alhamdulillah, askari wale naona wanaongea ongea pembeni. Mmoja akasema, Sheikh Samani, wewe si ndio yule shehe unatupa darasa? Ehe, ndio wewe, mashaallah. Ambia shehe wetu huyo. Nikaondoka, wakanifanyia ukarimu. Tukishika dini Mungu anatunusuru. Sasa nikajua yameisha. Kurudi nyumbani, yule mke wangu mpaka anatamani kunimeza kwa furaha aliyokuwa nayo. Nikamwambia kwa nini? Kumbe unanipenda, unanipenda wallahi siamini. Nikamwambia kwa nini? Yaani ulikuwa tayari kupigana na askari wasiniendeshe mimi. Basi mwanamke ataka ulinzi.
Yuko jamaa yangu mmoja, mke wake anafanya kazi posta, anaamka saa 11 alfajiri. Siku hiyo akatolewa mbio na vibaka yule mwanamke, mbio kweli kweli, mbio kweli kweli. Ikabidi usalama wake akaingia kwenye kichaka akajificha, akasevu, wale wakapita hawajamuona. Kurudi ana hema, mme wangu, kilichotokea leo, ilikuwa mimi marehemu, vibaka wamenitoa mbio. Mwanaume alichosema, aisee, wewe shupavu kweli kweli, mashallah, kesho jitahidi tena uwe na mwendo, hakuna kwamba nikusindikize ile sehemu. Ambia yeye ni shupavu. Hatuwapendi. Mwanamke anahitaji unamthaminije. Mwingine aliulizwa na mkewe, mme wangu, mfano mtu akikupa dola 100 hapo akwambie unipige kibao, utafanya hivyo? Mwanamke anaongea vitu vya ajabu ajabu, asema hebu rudia hayo maneno. Mtu akikupa dola 100 unipige kibao, utafanya hivyo? Na usawa huu nakukata kibao cha ukweli, unanipiga. Ambia akiongeza 150 na mkunguta na baba yako na mama yako vile. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.